Hiyo moja kati ya waigizaji maarufu hapa nchini Tanzania ni pamoja na Grace Mapunda. E bana, kama ni mtazamaji mzuri wa movie za zamani za kina Ray, akina Kanumba, akina JB, utakuwa hii sura sio ngeni kabisa, utakuwa umekutana na hii sura ya Mama Grace Mapunda au wengi wanapenda kumuita Mama Kawele. Ni mtu ambaye amekuwa kwenye game toka kitambo, amekuwa akifanya mambo na katika tasnia ya uigizaji ni jinsi gani ameweza kujiimarisha kabisa na ameweza kujitengenezea ile fan base ya watu ambao wanamkubali kabisa katika game la Bongo Movie. E bana, siku za nyuma Bongo Movie ilikuwa imeharibika kabisa kutokana na kwamba wasanii wake walianza kupotea katika ramani, lakini this time around wasanii wa Bongo Movie walianza kuitendea haki tasnia hiyo na kuwaachia vile vitu ambavyo walikuwa wakivifanya, wakawaachia wale ma video vixen. Sasa hivi tunaona ni jinsi gani wasanii wa Bongo Movie wanafanya vitu vikubwa. Sasa habari kubwa kuhusu Mama Kawele ambaye pia ni mwigizaji wa movie au ni mwigizaji wa series ambayo inakuwa ikiruka kupitia DSTV ambayo inafahamika kama Huba. Na kwenye Huba unampata huyu mama akiwa anaitwa Tessa. Habari kubwa kabisa ni pale ambapo imegundulika Tessa ndo mwigizaji kwa sasa ambaye ana heshima kubwa, au kama kuna ugawaji wa tuzo za heshima huenda au mwanamama huyo ambaye anafahamika kama Grace Mapunda kwa majina ambayo amepewa na wazazi wake, lakini anatafuta ugali kama Mama Kawele, huenda ndo mtu ambaye akaweza kupewa hii tuzo ya heshima kutokana kwamba ni mtu ambaye amejipatia mashabiki tofauti tofauti kupitia movie tofauti tofauti, lakini kikubwa ni pale ambapo wengi wanamkubali kupitia ile series ya Huba. Hasa nataka nikusogeze kwanza kwenye maoni ya Watanzania na kitu gani kimeweza kuhappen kuhusiana na Mama Kawele. Kupitia katika peji moja hivi iliposti kwamba leo tunamleta kwenu mwanamama Grace Mapunda maarufu kama Mama Kawele. Ni moja kati ya waigizaji wachache wanaosifika kwa kuvaa hindhari ya uhalisia katika filamu zao. Je, ni kitu gani zaidi wakipenda katika filamu za mama huyu? Gonga likes kama nawe pia wamkubali. Mimi nataka nikusogeze moja kwa moja katika maoni ya Watanzania, imekuwa vipi? Watanzania wameweza kucomment vipi? Alafu sitaki niwe mwongeaji sana, alafu nikwambie ni kitu gani. Mtu mmoja akaandika nampendaje, mtu mwingine kaandika yani namkubali sana anaweza, mtu mwingine kaandika kiboko yao mama na mama, mwingine kasema kwanza anaovaa uhusika hajawahi kosea, kwangu mimi ni best actress, anazeeka na fani yake. Mtu mwingine kasema huyu ni mwigizaji mahiri nampenda. Mtu mwingine kasema nampenda sana wajina wangu. Mtu mwingine akasema kilia kwake kunaniua, itakuwa yafahamu vizuri Kiswahili. Mtu mwingine kasema nakupenda sana mama yangu. Mtu mwingine kasema nampenda sana anavyofanya kazi ya uigizaji akiwa makini na kazi anayoifanya. Nampenda sana Mama Grace. Watu wengi wameweza kuweka comment ambazo zinaonyesha ni jinsi gani wanapenda kipaji ambacho anacho huyu mama ambaye tunamfahamu kama vile Mama Kawele au anafahamika kama Grace Mapunda. Mtu mwingine amesema nampenda, anajua kuigiza, akiamua kuvaa uhusika wa roho ambayo sio nzuri anaweza hasa. Mtu mwingine kasema du, huyu ni kiboko yao. Mtu mwingine kasema du, huyu hana mpinzani. Huyu mwingine kasema nampenda sana hasa kwenye tamthilia ya Huba. Huyu mwingine kasema nampenda sana akiigiza analia kweli serious. Mtu mwingine kasema vitu vingi tu namkubali sana huyu mama. Mtu mwingine kasema nampenda sana huyu mama, yani hana mpinzani na hakuna kama yeye, Mungu ampe maisha marefu. Huyu mtu mwingine kasema huyu mama hana kasoro kabisa kwenye kazi zake, kwa sababu akipewa uhusika na utendea haki kama ndo alivyoumbwa. Kama unabisha vipi, akipewa kulia analia kweli, sio mchezo. Akipewa uhusika kama mama wa kambo anakuwa katili kinyama, hata we mtazamaji unaweza kumuogopa, we balaa lake huyo sio pole pole. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameziweka kuhusiana na mama huyu ambaye tunamfahamu kama Mama Grace. Mtu mwingine akasema anauvaa uhusika wa mama vizuri kama alivyo mama mzuri. Mtu mwingine akasema sura yake tu. Mtu mwingine akasema nakupenda mpaka nauma, Mungu akuweke miaka, ameandika hiyo ni 100,000. Mtu kasema penda sana mami. Mtu kasema amekamilika kila idara. Mtu mwingine kasema mama huyu ni kiboko aisee na mkubali kinyama. Mtu mwingine kasema namkubali sana huyo mama, anapenda sana movie zake, yani uchoki kuzitazama, nilichekaga sana ile movie yake ya hii ni laana, yani da. Mtu mwingine kasema nampenda sana huyo mama. Mtu mwingine kasema Du, huyu ni kiboko yao. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameziweka kwenye hiyo page ambayo ilikuwa imeposti kuhusiana na mama huyu. Ikaonekana jinsi gani ni mama mwenye mashabiki wengi katika tasnia ya Bongo Movie kwa sasa. Na naamini wewe una maoni yako kuhusiana na huyu mama katika uigizaji wake na vitu tofauti tofauti ambavyo amekuwa akivifanya ndani na nje ya soko la filamu hapa Tanzania. Utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section kuhusiana na Mama Grace Mapunda, ila mimi ni mtu ambaye namkubali pia katika uigizaji wake. Boom shakalaka.